Yamevurugwa vurugwa, tunachota hivyo hivyo tunakunywa maji machafu. Lakini sasa hivi tunakunywa maji yaliyo safi. Na hapa zahanati kwa kweli alikuwa mtu akija kujifungua maji waende kuomba kwa majirani au anachota kwenye visima. Na kwa kweli yale maji yalikuwa sio salama, yalikuwa ni machafu. Ila kwa nguvu zenu zote na Mama Samia kwenye uko, kwa kweli umetupa neema, umetutua ndoo kichwani, tunaning'iniza siku hizi maji yako nyumbani. Wewe unafungua tu bomba, unanyanyua maji, unaingiza ndani. Kwa kweli tunashukuru sana.
Wamesha kuja kulikagua, na tenki lingine liko sekondari na lingine liko Sungamila. Na imani jinsi mji wa Mpanda unavyobadilika unaojaa watu namna, na imani kwa kupitia yale maji tulienda kuangalia ambayo yako nyuma ya mlima wa VETA, na imani Mheshimiwa DC, kero ya maji itaisha.
Pongezi nyingi sana kwenu ninyi ambao mliona changamoto ya maji katika zahanati hii ya Manga, mkaona kwamba katika kuadhimisha maadhimisho ya wanawake duniani ambayo yatahitimishwa tarehe 8 mwezi Machi, lakini ninyi watu wa MUWASA kama wadau wa maji mkasema hapana, katika kuadhimisha sisi tunaandaa jambo letu, mkaangalia sehemu yenye changamoto mkaleta maji. Hebu jipigieni makofi. Sasa mmepata maji. Akina mama, hebu jipigieni makofi. Hiyo tabu haipo tena, MUWASA wamemaliza. MUWASA wamefanya jambo zuri, wametuletea maji. Lakini tusipolinda hayo maji, itafika mahali hayapo. Watafika wananchi, akina mama wanataka kujifungua, hakuna maji. Ninaomba tulinde hayo maji. Waganga wapo na kila kitu, dawa zipo, we njoo tu, usijifungulie nyumbani. Sawa jamani? Njoni hapa MUWASA wameleta maji.
Ni kwamba tumewahudumia wanawake wenzetu ambao walikuwa wanapata changamoto ya huduma ya maji. Kwa hiyo tulikaa kikao sisi kama wanawake wa MUWASA tukajadili tuende wapi tupeleke huduma ya maji, kwa sababu sisi ni watu wa huduma. Tulivyounda ile kamati ndio ikaja na wazo la kuja hapa Manga kwa ajili ya kuwawezesha waweze kupata huduma ya maji kwa karibu. Tukagundua kwamba hichi kituo kilikuwa kinapata changamoto ya maji, yani wanawake wakija kujifungulia wanakwenda kuchota maji kwa majirani kwenye ndoo ili waje waweze kupata huduma. Kwa hiyo tulivyofika hapa tukaonana na mganga wa zahanati hii pamoja na mwenyekiti pia na mheshimiwa diwani. Tulivyowaeleza nia yetu ilikuwa ni
Sauti iongezeke.
hawasikii.